Tumekuja hapa kuongea na kamati ya bunge la East Africa wanaohusika na trade pamoja na communication. Na swala zima hapa bandari, kama mnavyoona, kuna upanuzi wa bandari, lakini swala lililotuleta hapa ni ile single window system ambayo ni system ambayo ni muhimu sana katika kufacilitate trade katika uwanda wetu wa East Africa. Tumedeliberate mambo mengi, lakini cha msingi naona kwamba hii system itatusaidia sana katika mambo matatu. Ya kwanza ni control. Mnajua kuna mambo mengi sasa katika dunia, kuna dumping, itatusaidia sana kwa control. Lakini la pili, itatusaidia serikali zetu katika swala zima la kukusanya mapato. Lakini la mwisho, swala zima la trade facilitation, kwamba hii system itapunguza muda wa mizigo inapotoka hapa na kwenda sehemu ambazo inatakiwa. Ni la muhimu sana kwa wadau, tumejifunza mengi na bado tuna improve, tunaona infrastructure zinajengwa, lakini na software vile vile kama wabunge wetu walivyotuambia wanashughulikia hilo swala. Nashukuru sana.
Labda katika kikao cha leo zimeainishwa baadhi ya changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine zinachelewesha shughuli nzima, ule mnyororo wa utoaji huduma katika bandari ya Dar es Salaam. Sasa nyie kama wadau wa shughuli za bandari, unadhani labda ni nini kifanyike ili tuweze kufikia katika yale malengo ambayo yako ndani ya jumuiya yetu Afrika Mashariki?
Ya, asante sana. Kuna changamoto ambazo tumeziweka wazi, bandari, TRA pamoja na wabunge wetu wa East Africa. Changamoto hizi najua sasa hivi ni wakati mwafaka zitatafutiwa solutions. Lakini cha muhimu, kitu kikubwa ambacho ndio tumekiona hapa, kuna incompatibility ya system katika nchi zetu, swala ambao hata wabunge wamesema watalipush kwa level yao na ikiwezekana watalipeleka mpaka kwenye summit. Kwa hiyo tuna imani kabisa kikao cha leo kitapata solution na majibu kwa changamoto ambazo ziko hapa.
Basi tunakushukuru sana na tunawatakia kila la heri katika majukumu yenu.
Shukrani, nashukuru sana.